Jubilei Kintinku, amani na mshikamano. Hongereni sana kwa jubilei. Mheshimiwa sana Padre Francis Limu, makamu wa askofu, Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa shirika la Wamisionari wa Mateso ya Yesu, Mheshimiwa mwakilishi wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu provinsi ya Tanzania, mpendwa sana Padre Rafael Madinda, mjubilanti wetu, mshangwera wetu wa jubilei ya miaka 25 ya ukuhani, mpendwa mama mkuu wa shirika la masista wa Huruma Misericordia, Baba Dekano, Baba Paroko na msaidizi wako, mapadre wote, masista wa Huruma kwa namna ya pekee, watawa wote wa kike na wa kiume, wapendwa viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini mlioungana nasi katika maadhimisho haya, wapendwa mafrateli wetu, wapendwa makatekista wote, wapendwa viongozi wa serikali mlioungana nasi kuadhimisha makuu haya ya Mungu, wapendwa viongozi wote wa halmashauri ya walei ngazi zote, wapendwa shirika la Utoto Mtakatifu kwa namna ya pekee, ndugu zangu wanahabari, wapendwa wanakintinku wote, wapendwa waamini wote na wageni wote waalikwa. Jubilei Kintinku, amani na mshikamano. Wapendwa taifa la Mungu, leo ni siku ya furaha, ni siku ya neema, ni siku ya baraka, ni siku ya shukurani. Tumekusanyika kumpa Mungu sifa, shukurani na utukufu. Leo ni siku ya pekee, ni siku ya kihistoria katika parokia yetu ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Kintinku. Tunaadhimisha tukio maalum la kiimani. Hakika tunaadhimisha makuu ya Mungu aliyoyatenda kwetu kwa njia ya imani. Naomba tumshangilie Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, leo tumekusanyika hapa parokiani Kintinku kuadhimisha matukio mawili makubwa na mazito. Kwanza, tunaadhimisha jubilei ya miaka 50 ya uwepo na utume wa parokia yetu tangu kuanzishwa kwake hapo mwaka 1973. Naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu. Maadhimisho ya jubilei yetu ya miaka 50 ya parokia yetu yameongozwa na kauli mbiu Jubilei Kintinku, amani na mshikamano. Jubilei Kintinku, amani na mshikamano. Naona kuna amani, naona kuna mshikamano Kintinku. Hongereni sana. Kama tulivyosikia kwenye historia, parokia hii ilianzishwa mwaka mmoja tu baada ya kuanzishwa kwa jimbo letu la Singida hapo mwaka 1972. Hakika Parokia ya Kintinku ni mtoto wa kwanza. Parokia ya Kintinku ni mtoto wa kwanza, ni kifungua mimba wa jimbo letu. Hongereni. Ni tunda la jubilei ya jimbo letu. Hongereni sana. Na naomba tumshukuru sana Baba Askofu wetu Bernard Mabula, askofu wa kwanza wa jimbo letu la Singida, ambaye aliona kuna hitaji kubwa la kichungaji la kuanzisha parokia ya Kintinku, na kwa maongozi ya Mungu parokia hii ikawekwa chini ya maombezi ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Ndugu zangu, miaka 50 ni mingi, si ndio? Miaka 50 ni mingi. Ni siku ngapi miaka 50? Nani anaweza kutuambia ni siku ngapi? Hata mimi sijui. Ni wiki ngapi? Ni miezi mingapi? Kuna watu hapa walikuwepo wakati parokia hii inafunguliwa. Hebu naomba wasimame tuwashangilie na kuwapongeza wazee waliokuwepo, akina mama, akina baba, hongereni. Mwenyekiti mstaafu ulikuwepo, hongera sana. Hongereni mliokuwepo. Ndugu zangu, tukio la pili ni jubilei ya miaka 25 ya upadre wa baba yetu Padre Rafaeli Madinda. Nimeona kwenye souvenir yake ameandika ara Mtandala, ni kama nini? Sijui sasa Kigogo maana yake nini, ara Mtandala. Hongera sana Padre Rafaeli Madinda. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili yake. Padre Rafaeli Madinda ni tunda la jubilei ya miaka 50 ya parokia yetu ya Kintinku. Hongereni sana. Hakika huyu ni mtoto wa Kintinku. Hongera sana. Basi naomba tumpe maua. Mpeni maua Father Madinda. Naomba usimame wakupe maua bwana. Hongera sana. Na ndiyo maana kwa sababu huyu ni tunda la Kintinku, tunda la jubilei, ndio maana waamini wa Kintinku kwa hekima yao na maongozi ya Mwenyezi Mungu wakaona aheri leo tuadhimishe jubilei hii ya miaka 50 ya parokia yetu na jubilei ya mtoto wao ya miaka 25 ya upadre ya mtoto wa parokia hii Padre Rafaeli Madinda. Hongera sana mtoto wa Kintinku, hongera, tunaendelea kukupongeza. Ndugu zangu, neno jubilei sio neno geni katika maisha yetu ya kiimani. Neno hili jubilei sio neno geni katika maisha yetu ya kiimani, katika maisha yetu ya Kikristo. Maandiko matakatifu yanaeleza kwamba kila mwaka wa 50 ni mwaka wa jubilei.
Kila mwaka wa 50 ni mwaka wa jubilei, na tunasoma hilo katika kitabu cha Walawi sura ile ya 25 aya ya 8 hadi ya 12. Neno hili jubilei, chemchemi yake ni baragumu iliyokuwa inapigwa kila mwaka wa 50 katika mila, utamaduni, desturi na imani ya Waisraeli, ikiashiria kutangaza tukio muhimu linaloihusu jamii na hasa tukio la shangwe au furaha. Kwa hiyo mwaka wa jubilei ni mwaka wa shangwe, ni mwaka wa furaha, ni mwaka wa kucheza na kujiweka mbele ya Mwenyezi Mungu na kusema asante Mungu. Tunamwambia asante Mungu. Naomba tumshangilie Mwenyezi Mungu. Kibibilia mwaka wa jubilei ni mwaka mtakatifu. Ni mwaka mtakatifu. Mwaka huo wa 50 utakuwa ni jubilei kwenu, na kwa kuwa ni jubilei utakuwa ni mwaka mtakatifu kwenu. Ni mwaka wa neema, ni mwaka wa baraka toka kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana huwa tunaimba neema imefanya nini? Neema, neema, neema imefunguliwa.